Na pamoja na kuwa ujumbe wenyewe ulitolewa si mapema sana, lakini basi kila mmoja ameona ni vema aache alichokuwa anakifanya, aitike wito huu ili kama familia ya Mungu tuweze kukutana na kuweza kumsikiliza Mwenyezi Mungu anatuambia nini, anatupa ujumbe gani, anataka tufanye nini sisi kama wana kanisa, sisi kama wabatizo. Na bila shaka katika kuishi kwetu kila mmoja hupaswa kuisikiliza sauti ya Mungu, sauti ambayo kamwe haipaswi kufumbiwa masikio. Siku ya leo kwa tulioshiriki misa takatifu, somo la Injili tulisikia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anaambiwa baba yako na mama yako na ndugu zako wapo hapo nje wanakutafuta. Na yeye akatoa jibu kwamba mama yangu, dada yangu, ndugu zangu si wengine isipokuwa wale wanaoyafanya mapenzi ya Mungu, nao ni hawa hapa wanaonisikiliza. Akawakazia macho kwamba hawa ndio ndugu zangu, na akasema kwamba jambo muhimu kwa mwanadamu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Na mahala pengine yeye mwenyewe anasema chakula changu na kinywaji changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa itakumbukwa kwamba mwaka 2023 tuliadhimisha jubilei ya wakati huo likiwa jimbo moja la Iringa, jubilei ya miaka 25 ya Ukristo ndani ya maeneo yetu. Lakini tuliadhimisha pia jubilei ya miaka 50 ya Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa. Na ni mwaka ule ule 2023 alitimiza miaka 75 ya umri. Na kwa mujibu wa sheria za kanisa, askofu jimbo anapotimiza miaka 73 hupaswa kuandika barua kwa Baba Mtakatifu kuomba kustaafu kwa mujibu wa sheria, na yeye alifanya hivyo. Lakini ukishaomba kwa Baba Mtakatifu huwa ni lazima mpaka atakapokujibu wewe unakuwa unaendelea kuwa askofu wa jimbo husika. Kama siku zitaendelea kupita, inabidi uendelee kuvumilia na kuendelea kusali ili ufike wakati basi Mwenyezi Mungu amwangaze Baba Mtakatifu akuletee mrithi wako. Sasa ninapenda kuwatangazia rasmi kuwa Baba Mtakatifu Francisco amepokea maombi ya kupumzika uongozi wa jimbo la Iringa yaliyowasilishwa na Mhashamu Askofu Tarcisius JM Ngalalekumtwa kwa mujibu wa sheria za kanisa namba 401 kifungu cha kwanza. Na Ninayo furaha kubwa kuwatangazieni kwamba Baba Mtakatifu Francisco amemteua mmoja wa wana wetu wa Jimbo Katoliki la Mafinga kuwa askofu wa jimbo hilo la Iringa. Naye si mwingine ila ni Mheshimiwa sana Padre Romanus Elamu Mihali. Ninaomba Mheshimiwa sana Naibu Askofu na Katibu Mkuu wa Jimbo msindikize hapa mbele. Hiyo ndio habari sasa. Sasa nimwombe Katibu Mkuu wa Jimbo aje atusomee barua ambayo balozi wa Baba Mtakatifu alimwandikia Baba Askofu Mteule.
Nitasoma kama ifuatavyo. Barua ya balozi wa Baba Mtakatifu. Mheshimiwa Padre Romanus Elamu Mihali, Naibu wa Kiaskofu kwa Wakleri Mafinga. Ninafurahi kukutaarifu rasmi kuwa Baba Mtakatifu Francisco amekuteua kuwa askofu wa jimbo la Iringa. Ninapokea kwa furaha kubwa na kuridhishwa sana na uteuzi wako ambao unadhihirisha jinsi Baba Mtakatifu anavyothamini na kuheshimu majitoleo yako ya kikuhani. Unaweza kung'amua kirahisi kwa shukrani kwamba kwa njia ya imani ya Baba Mtakatifu kwako unaombwa kupyaisha ukarimu na uchaji wako kwa Kristo na kanisa. Ninakutakia kwa dhati utume wa kichungaji wenye kuzaa matunda mengi, mtulivu na mtakatifu kwa manufaa ya kanisa lililopo Iringa. Natumia fursa hii kukupa heshima yangu kubwa. Wako katika Kristo, Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu Tanzania.
Baba Mtakatifu amemteua kuwa mchungaji mkuu mpya wa jimbo la Iringa. Sasa kwa ufupi tumfahamu Padre Romanus Mihali walau kwa historia yake fupi. Alizaliwa katika kijiji cha Itulituli, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, tarehe 10 Juni 1969. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mninga 1976 mpaka 1982, alafu katika shule ya msingi Mgagao 1982 mpaka 1984. Alijiunga na seminari ndogo ya maandalizi Tosamaganga mwaka 1985 mpaka 1986. Alipata elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga mwaka 1987 mpaka mwaka 1993. Alijiunga na seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho katika jimbo kuu la Songea kwa masomo ya falsafa mwaka falsafa na teolojia mwaka 1993 mpaka 96 falsafa, alafu 1996 mpaka 1999 teolojia katika seminari kuu hiyo hiyo ya Peramiho. Alipata daraja ya ushemasi tarehe 30 Disemba 1999 katika kanisa la Kiaskofu Kihesa, jimbo la Iringa. Alipata daraja ya upadre tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2000 katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima Usokami, jimbo la Iringa. Kwa hiyo mwaka huu ni jubilei yake ya miaka 25, mshangilieni. Mwaka 2000 mpaka 2003 alikuwa paroko msaidizi katika parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume Ilula, jimbo la Iringa. Mwaka 2003 mpaka 2005 alikuwa mwalimu na mlezi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga. Mwaka 2005 mpaka 2010 alipata shahada ya uzamili katika masomo ya zoolojia katika chuo kikuu cha Kerala cha Thiruvananthapuram. Hebu tamka mwenyewe bwana. Tupatie nani atamke? Mpe maiki atamke mwenyewe.
Thiruvananthapuram.
Ehe, hiyo hiyo. Na baadaye alipata shahada ya kwanza katika elimu ya sayansi asilia katika chuo kikuu hicho hicho 2010 mpaka 2011, na 2012 mpaka 2015 alikuwa paroko msaidizi katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima Usokami. Nadhani kuna kitu kimerukwa hapa. Na wakati huo huo alikuwa anafundisha Mafinga Seminari. Alafu 2015 mpaka 2024 paroko wa parokia ya Bikira Maria Mpaliza Hiyo hiyo mpaka sasa amekuwa naibu wa kiaskofu kwa wakleri, yani vicar for the clergy, na katibu wa afya Jimbo Katoliki la Mafinga. Hiyo ndiyo ingekuwa historia yake fupi mpaka alipopata uteuzi huo wa kuwa askofu wa jimbo la Iringa. Mwashamu Askofu Mteule Romanus Mihali atawekwa wakfu na kusimikwa tarehe 27 mwezi Aprili pale Iringa, tarehe 27 mwezi Aprili. Najua utaratibu wa kanisa huwa haitakiwi izidi miezi mitatu, na hiyo tarehe mtakuwa walau na siku moja, ni kama siku moja kabla timiza miezi mitatu. Nini cha kusema katika mazingira kama haya? Ni kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa na uchache tulio nao wa makuhani ndani ya jimbo letu Katoliki la Mafinga, bado ameita. Na kwa kuwa utaratibu wa kawaida ukiitwa hasa na Mungu itika, sio? Ukiitwa
Itika.
Ndio maana na sisi Baba Romanus Mihali, pamoja na kuwa katika roho ya ubinafsi, bado tungetamani sana kuwa nawe Jimbo Katoliki la Mafinga. Tunakutoa huko kwa moyo mkunjufu, kwani kazi au utume ulioitiwa ni utume mkubwa sana ambao utakuwa ni sababu ya watu wengi kumwendea Mwenyezi Mungu kwa njia ya utumishi wako. Bila shaka tunakushukuru na wewe mwenyewe. Mungu ameita, lakini kwa kuwa kimeonekana cha kuita, sio zile sifa ambazo Mtume Paulo anazisema askofu anapaswa kuwa nazo, mimi ninaweza kushuhudia kwamba unazo kwa sehemu kubwa sana. Ninasema hivi si kwa kuambiwa, bali kwa kushuhudia, kwa sababu mimi nilibahatika kuwa mtumishi mwenzako kwa miaka karibu 4 pale Usokami. Mimi paroko, wewe paroko msaidizi. Wewe ukiwa na umri unaonizidi takribani miaka 4 kwa kuzaliwa, lakini ukinizidi umri wa upadre miaka 7. Lakini wakati wote ulikuwa na umeendelea kuwa mnyenyekevu.
Katika uchungaji, hata pale ambapo lilitokea la kukukatisha tamaa, bado ulitazama mbele. Ninakumbuka kile kisa kimoja ulipoenda kubariki nyumba kwa kuitikia wito pale Usokami, kwa kuitikia wito wa mabinti wawili walikuwa wanakaa katika nyumba fulani. Kumbe siku ulipoenda wale mabinti hawakuwepo, ila alikuwepo mzee wao, na ulipomwambia nimekuja kubariki nyumba, alikujibu kwa Kihehe, ipa ndipo alinene. Pamoja na kuwa hukubariki nyumba, kwa kuwa mwenye nyumba amesema pale yupo yeye na hivi hitaji la baraka ni kama halipo, bado uliendelea kuwa rafiki yake, ulizungumza naye na mliagana vizuri. Na ulivyokuja kunisimulia, hukunisimulia kwa hasira, bali kwa namna kituko kilivyotokea. Basi sisi ndugu zako tunachukua jukumu la kukuombea ili mbegu njema ambayo Mwenyezi Mungu ameipanda ndani mwako, basi ndugu zetu, mama yetu jimbo Iringa aweze kuifaidi.